Usaliti ni roho na usaliti unaleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na usaliti ni roho na inaleta mauti. Na hii roho ya usaliti ikiingia ndani ya mtu ni kumaanisha maisha ya huyo mtu iko ndani ya hatari. Hii roho ya usaliti ikiingia ndani ya mtu ni kumaanisha maisha ya huyo mtu iko hatarini, iko kwenye hatari kubwa sana. Haleluya. So mtu anapoingiwa na hii roho ya usaliti na ikakaa ndani mwake, ni kumaanisha maisha ya huyo mtu inaelekea kaburini, wala si uzimani, inaelekea kwenye kaburini. Mtu yote akiwa msaliti mahali popote pale, hana kibali, hana maendeleo, hana kupendwa, hawezi akapendeka kwa sababu ile roho ya usaliti iko ndani mwake. Ukiwa msaliti, ukiwa mtu wa kusaliti, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 27 mstari wa 3. Maandiko inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya hatuwapasani sisi, yaangalie haya wewe mwenyewe. Mstari wa 5 akasema, akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alitembea na Yesu Kristo. Yuda alichaguliwa na Yesu Kristo, na Yuda aliona kila muujiza wenye Yesu Kristo alivyoutenda. Yuda aliona kila maombi Yesu Kristo alikuwa anaomba. Yuda aliona kutembelewa kwa mbingu, Yesu Kristo akitembelewa. Yuda aliona mapepo yakiachia watu. Yuda aliona wafu wakifufuka. Yuda aliona wenye ukoma wakitakasika. Hakuna kitu Yuda hakuona. Lakini dakika ya mwisho maandiko inasema alipokwenda kula the last supper, ama chakula cha mwisho pamoja na Bwana Yesu, maandiko inasema shetani akamwingia. So ni kumaanisha pale mwanzo shetani hakuwa ameingiwa na shetani, lakini baada ya kula mkate na kunywa kile kikombe, shetani akamwingia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumwingia shetani akamwonyesha Yuda, msaliti mwana wa Adamu. Na ni kumaanisha wale makuhani na wale wazee hawakuwa wanamuelewa Yesu vizuri. Maana wakati Yuda alienda katika ndani ya wazee na makuhani akawaambia, ule mnayemtafuta mimi ninajua mahali alipo. Na ndipo wakamwambia, sasa tutakulipa nini? Akapewa vipande 30, maana ni 30 bob. Vipande 30 vya fedha. Akaenda akamkaribia Yesu pale mlimani wa Mzeituni, akamkumbatia Yesu, akambusu. Yesu akamuuliza, unasaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu tu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumkumbatia tu unamsaliti. Maandiko inasema hapo ndipo alimkamata Yesu na wakaenda wakampiga. Yuda akafuatilia akitazama Yesu anatendewa nini, akaona vile Yesu amepigwa, akaona vile Yesu amejeruhiwa, akaona vile Yesu amemwaga damu. Baadaye akaona Yesu amehukumiwa kifo. Maandiko inasema Yuda akahukumika ndani mwake, akajutia. Kwa nini ni msaliti mtu mwenye ana hatia? Kwa nini saliti damu yenye ina hatia? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Yuda aliona hapana, hata hizi fedha za damu siwezi nikakula. Akachukua zile fedha akarudisha kwao. Na baadaye inasema Yuda alienda kujinyonga. Hapa ndipo nilipo kwa church today. Ukiwa msaliti, roho ya Msaliti kazini, hiyo kazini hautakaa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa msaliti hata kwa nyumba ya Bwana hautakaa pale kwa muda mrefu, lazima utatoweka tu, kwa sababu ni msaliti. Maana ile roho ya usaliti itaanza kuleta matunda yenye stahili. Watu wanapokuangalia wanasema hapana, huyu mtu si yule wa kwanza, huyu ni mtu mwingine. Baadaye watu watakosa amani na wewe, waanze kukutenga, alafu anze kusema watu wananichukia. Kumbe ni ile roho ya usaliti imesababisha. Praise the living God. Hata ukiajiriwa na tajiri wako leo, hakuamini. Mara ya kwanza mko marafiki, hakuamini, haanze kukaa na wewe, anakuambia mpaka siri zake za kazini, akwambia hata hizo pesa. Siku ile utaanza kumwibia kidogo kidogo. Siku ile utaanza kuchuna, unaficha kidogo kidogo, unachuna unachuna, unakuwa msaliti. Na baadaye unashindwa nini kitamwambia, atagundua huyu mtu amebadilika, amekuwa mwizi. Baadaye utasikia amekuita, amekwambia asante kwa kunifanyia kazi, lakini kuanzia leo kazi imeisha. Amegundua, maana roho ya usaliti haijifichi, inaanza kujitokeza tu yenyewe nje. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo usaliti ni kitu ya mauaji, yani roho ya usaliti inaleta mauti. Ukimsaliti Yesu Kristo kwa kutenda dhambi, useme mimi leo namsaliti Yesu kwa sababu ya kutenda dhambi, umlete Yesu kapo msalabani tena na alishatoka kwa ajili ya ile dhambi. I tell you the truth, mwisho wako unakuanga ni mauti. Kwa sababu wakati umefanya dhambi umemsaliti Yesu Kristo, na ukimsaliti huyo mwana wa Adamu, basi dakika ya mwisho anakuacha kwa sababu ashagundua wewe ni msaliti, kama vile Yuda alifanya. Yuda dakika ya mwisho hata kufikiria na senda nikaomba msamaha. Ile spirit ilimwambia wewe jitie kitanzi, wewe tu jinyonge. Baadaye akachukua kamba na akajinyonga. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema huyu mtu alilipuka mwili. Wanasema alilipuka, akaanguka, akalipuka, akanuka, mpaka watu wa hiyo maeneo wakahama hiyo area. Hivyo ndivyo Paulo anasema. Kwa sababu ni kumaanisha Yuda kwa ghadhabu yake yenye alipata kwa ajili ya kumsaliti Yesu ilikuwa ghadhabu kubwa sana. Alafu baada ya kujinyonga sasa akaenda kukutana na kuzimu sasa. Hiyo hapo ndio kuna hatari kubwa. Hapa duniani utakufa kwa ajili ya usaliti. Alafu sasa mpatane na shetani. Shetani anakuambia asante kwa kunisaidia kazi mzuri uliofanya. Sasa njoo nikulipe. Kuzimu. Ukiwa msaliti in the life, katika ndani ya maisha, umsaliti Mungu wako, usaliti nyumba yako, usaliti tajiri wako, usaliti rafiki wako, usaliti mtu wa karibu. Mlikuwa mnapendana lakini baadaye umsaliti tu, baadaye huwezi ukamaliza vizuri. Mwisho wako unakuanga ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako ni mbaya. Nilipatana na mtu akanieleza, Pastor, mimi ndani mwangu ninaona siwezi nikasamehewa na Mungu hata mbinguni. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu, na yule rafiki alikuwa anamwaga mambo yake yote kwangu, kama venye unamwaga mtama kwa floor. Hakuna kitu alikuwa anaficha. Lakini mimi nikashindwa, kwa nini huyu mtu anapenya hivyo? Kwa nini huyu mtu akona kibali na mimi sina? Yeye akaona ili apate kumtesa huyu mtu itabidi aende kwa mganga, maana alisema nikienda kwa pastor, pastor ataniambia hii ni maombi mabaya. Akaona acha niende kwa mganga tu nimharibu huyu mtu. Akaenda kwa mganga akamharibu rafiki yake, akakuwa wazimu tu. Ni ati akataliwe na wale wazungu, yeye ndiye apate nafasi ya kupata ule mzungu. Lakini ananiambia hata kama aliharibu ule mtu, wale wazungu hawakumpenda yeye. Bado wazungu walianza kumpenda huyu na ni wazimu.
Walishindwa ni nini? Wakaanza kumchukua kupeleka hospitali. What happened? Akaona bado isitoshe. Akaona huyu mtu nitamwekea sumu tu akufe. Baadaye akaenda akakoroga sumu vizuri kwa juisi, hata anakuja kuletea rafiki yake, akampatia sumu, lakini kwa mapenzi ya Bwana hakufa. Alishindiwa tu, watu wakamchukua wakapeleka hospitali. Akiwa pale hospitali ndio kulipita mtu mmoja wa Mungu, akiwa pale akiombea watu, akamwona huyu dada, roho wa Mungu akamsukuma kabisa, ekelea huyu mtu mkono. Akamwekelea mikono, ile sumu ikaisha ndani mwake na wendawazimu kaisha.
Amen.
Alipokuja alipata wale wazungu bado wanafuatilia ni mzima au si mzima. Na baadaye yule mtu akaolewa na yule mzungu. Maisha yake sasa, huyu mwenye kutenda hivyo hana nyuma wala mbele, hata nyumba hana. Anatembea huko na kule, analala nje. Alikuwa ananiuliza nifanye nini, nikamwambia wewe sasa unaelekea kwenye mauti, kwa sababu ulikuwa unafanya hivyo ukitafuta msaada ati venye utasaidika, lakini wewe ulikuwa msaliti wa kuua mtu ndio ufaidike kwa faida zake. Nikamwambia afadhali siku ya leo Yesu Kristo ni wa rehema, ni utubu tu kwa ile kweli, kutubu vilivyo, ndio maana kuone huruma. Bwana Yesu asifiwe. Usaliti ni kitu mbaya sana. Badala ya kumsaliti mtu, wewe ngoja zako. Ukiona mwenzako amebarikiwa, mwambie Bwana asante. Ikiwa umemkumbuka yule dada, ikiwa umemkumbuka yule ndugu, hata mimi kuna siku tu Bwana utakuja na mimi utanikumbuka.
Amen.
Kuliko msaliti yule mtu msaliti. Maana ukimsaliti baadaye wewe hiyo kaburi yenye umechimba wewe ndio utazikwa ndani yake. Yule akachukua vipande 30 vya fedha akamsaliti Masia. Na baada ya kuona Masia amehukumiwa kifo, hapo ndipo alifunguka macho akasema, oh my God, nimesaliti damu yenye haina hatia, hata hizi fedha sifai kula. Sifai kula. Akaregesha zile vipande vya fedha, akatoka makaenda kwenye nyonga, nazo zile vipande vya fedha vikanunua shamba ya kuzika wageni, kwa sababu zilikuwa fedha za usaliti, hasingeliwa na mtu yoyote. The same leo unaposaliti mtu, umesaliti damu yenye haina hatia. Unapoibia mtu, unaibia mtu mwenye ana hatia na wewe. Unapomnyang'anya mtu, umemnyang'anya mtu mwenye ana hatia na wewe kabisa. Na hiyo kinyume umepanda hiyo siku, kuna kitu utakuja ukivuna hapa, aidha mauti, maombolezo, uchungu utakuja pale mbele. Lazima utalipa hiyo. Hauwezi enda mahali bila kulipa hiyo. Mpaka ulipe. Praise the living God. Mwingine huko ni mbali, huko Busia. Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuhubiri huko Busia. Alisema, Pastor, mimi ile nyumba yenye ninaishi ilikuwa ni nyumba ya dadangu. Ni kama wewe uchukue dada yako umwambie njoo, maana tayari mimi niko mjamzito na hali imeharibika sasa, si ile kiwango naweza, njoo uishi na mimi hapa kama dada. Dada alipokuja na huyu ni mjamzito, akaanza anajua ni dada yake, ana shida. Akaanza kuchati na bwana yake. Ikafika mahali sasa mpaka huyu ako na kiburi. Ikafika mahali bwana akitaka kununua vitu anambia fulani yuko hapo, mwambie akujie vitu. Huyu akawa analala nje, siku ya Friday analala nje, lazima naye mwanaume alale nje. Siku moja huyu madam akajiuliza nini kinaendeleanga hapa? Wakati alishika simu ya dadake akaenda kwa WhatsApp, alipata mambo hata hapa siwezi nikayaeleza. Akauliza, dada yangu mimi anasaliti mimi kwa ndoa yangu mimi. Alipomuuliza alimwambia jipange mwenyewe. Alipouliza mwanaume akamwambia wewe ni mjinga, wewe hatufai. Huyu dadako ndiye anafaa. Alitoka na mimba yake kama hajajifungua, akabeba vitu vyake na ule mtoto wake wa kwanza, akarudi kwao. Akaambia baba yake, mimi dada yangu Amenisaliti mimi kwa ndoa yangu, ule mume wangu mwenye nimelala naye kitanda moja ndiye dadangu anachukua. Babake alimwambia msaliti hana maendeleo. Alimwambia weka hapa. Dakika ya mwisho tu kule mbele, dada yake huyu alitamani hata kaburi tu imchukue. Kwa sababu baadaye kule mbele ule mwanaume alikuja akafunguka wakati ni ako na mimba ya miezi 7. Hey, alitamani kaburi imchukue. Kwa sababu kenye alikuwa anatendewa na ule mwanaume ni kizito sana. Akafukuzwa kwa hiyo nyumba. Alipoenda nje kule, naye marafiki walikuwa wameshajua jua. Anaenda kwa rafiki akamwambia, ikiwa ulisaliti dadako kwa ndoa, hata kwangu huwezi ingia. Akawa na kibali mahali popote pale. Akaishi maisha ya uchungu. Alijifungulia mtoto nje kwa mvua peke yake. Hana wa kumsaidia. Mateso aliyopitia, alikuwa analipa gharama ya kile kenye alifanya kwa dada yake mwenyewe. Usaliti, kusaliti mwenzako hauwezi ukava kama hujalipa, alafu tena baadaye mauti ikuchukue. Mauti ikikuchukua kuzimu, sasa upatane na shetani. Akwambie karibu sana, ulifanya kazi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Usaliti ni kitu, ni dhambi kubwa sana. Yaani dhambi kubwa sana. Ikiingia, ikikuwa ndani mwako ina machozi mengi sana. Na nimekuja kugundua watu wengi wanateseka kwa ajili ya usaliti tu. Kusaliti. Hata ukimwendea mwingine kinyume ndio wewe uingie kwa hiyo kazi, yeye avutwe ndio wewe uingie. I take the truth. Maisha yako itakuanga hivyo tu. Hallelujah. Mpaka baadaye kaburini, kwa sababu hii roho iko ndani ya maisha yako na inakutumia, baadaye inakutesa. Ikishakutesa baadaye inakuonyesha kufa, baadaye kukuua, alafu mwende naye tena kule kuzimu. Yeye inabaki akifanya huku kazi na wewe unabaki pale kuungua pale. Praise the living God.
Amen.
Na hii ndio kitu kenye kinatesa church today. Hii ndio kinatesa watu. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisa lazima ukae ukijua usaliti ni dhambi yenye imejaa mauti. Usaliti ni roho, haina uzima. Inaua kila kitu. Inaua biashara, inaua watoto, inaua maisha yako, inaua ndoa yako, inaua watu wako, inaua urafiki, inaua upendo. Yaani inaua kila kitu. Roho ya usaliti haibakizi chochote. Hiyo lazima ukuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nisikie nikieleza watu hapa Jumapili, ikiwa unataka kujiunga na kikosi kile cha waombezi na unajua wewe ni mtu wa mdomo, usijaribu kuingia hapo. Because utaingia pale, wale waombezi wapange tunaombea kitu fulani, alafu wewe kwa mdomo wako uende ukatoke nje kwenda kuropokwa. Hiyo usaliti hiyo yenye utafanya hiyo siku utailipa kwa uchungu na kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa grupu ya waombezi kuna mwenye atakuja hapa na shida ya ndoa yake, atakuja kwambia, tafadhali dada zangu, ndugu zangu, tafadhali, maana hao ni waombezi, naomba muombe ndoa yangu. Niko na shida moja mbili tatu. Alafu mwingine anaenda aseme, fulani alikuwa anasema tumuombee, na mwenye unaambia hayuko kwa ile kikosi. Fulani alikuwa anasema tumuombee ndoa yake maana kuna shida. I tell you, wewe umekuwa msaliti. Umekuwa muuaji pale. Hiyo unalipa. Na utailipa kwa uchungu na baadaye mauti inakubeba. Hiyo bai kusema kwa mtu yote yule kama si wale mko nao pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maandiko yanasema wakati Musa alienda mlima Sinai, Wakakaa wakangoja Musa akuje akuji. Wakangoja Musa akuje akuji. Hapo ndipo akina Kora. Kora alikuwa msaliti wakati tangu akiwa Misri. Na hakuna mtu alikuwa anakaa maisha mazuri Misri kama Kora. Kora alikuwa anakaa nyumba ya kifahari, alikuwa amepewa wanawake wa kumtunza. Na kwa sababu lazima angetoka Misri, maana alikuwa mtoto wa nyumba ya Israeli. Lakini Kora alikuwa msaliti. Wakati Kora wakiwa kule jangwani, wakaona Musa amekaa sana, Kora aliamua kusaliti Mungu. Akaambia Aroni, hapa lazima tutengeneze Mungu mwingine, hatutaki huyo Mungu wa Musa. Wakamsaliti kabisa Mungu wa mbinguni. Musa alipotoka mlimani na Ten Commandment, alipata Mungu wa dhahabu wa ndama. Akawaambia, ni nini kimulichokifanya? Amukumbuka mahali Bwana amewatoa, venye amewapigania, bahari ya Shamu imefunguka mbele zenu, alafu sasa ndio mnakuja kumsaliti Bwana. Alisema walio upande wangu wakuja mara hii, wale wengine waliobaki. Alirusha 10 Commandment, kapiga hiyo miungu ya dhahabu. Alafu after that Mungu akatengeneza kaburi, alipanua ardhi, wote wakaingia kwa hiyo ardhi na ikafunikwa, kwa sababu walikuwa wasaliti kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Msaliti ananga msamaha, maisha yake ni kifo tu. Death. Na before ukufe unateseka kwanza kulipia hiyo gharama kwanza. Baada ya kulipia ile gharama, basi kaburini. Alafu baada ya kuingia kaburini, mnapatana na shetani pale chini. Anakuambia karibu hapa ndipo ulitengeneza wakati ule ulikuwa duniani. Praise the living God. So we supposed to be careful. Ukuwe makini kwa maisha yenye tunaishi leo. Lazima uishi maisha ya uaminifu, maisha ya haki. Hata ukiona 5 bob ya tajiri alikuwa amesahau na hapo kando, mchukulie tu, mpatie 5 bob yake, mwambie hii shilingi yako ni tano. Hata kama ulikuwa na shida ya shilingi 5, ichukue tu mwekee pale. Hata kama utajiona una kazi kabisa na kuna rafiki yako ana kazi mzuri, usikuje ukamwenda kinyume umnyang'anye ile kazi. Hapana. Wewe mwambie Mungu, kama umepea rafiki yako kazi mzuri, hata mimi najua nitaingia mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiona mwanamke ako na mume mzuri, anamfanyia shopping za kutosha, anafanya mambo mazuri kwake, ukatamani yule mwanaume, ukasema wacha tu ni msaliti huyu mwanamke na mnyang'anye huyu mwanaume. Hautaishi na huyo mwanaume, hautaishi na yeye. Juu utamnyang'anya tu, utasaliti yule mwanamke umnyang'anye, hautaishi na yeye. Atakuja baadaye na atakuachanisha mapema na asubuhi, atachukuliwa na mwingine, kwa sababu hii dunia lazima ulipe hiyo gharama. Usione mtu ako na mke mzuri mrembo kabisa hata kuliko wenye uko naye, ukasema sasa haya haiwezekani, wacha nichukue mwanamke, ukamsaliti ule mwanaume, ukamnyang'anya ule mwanamke. Atabeba na mwingine ndio asubuhi na mapema. Utasalitiwa hapo hapo, ukiangalia kwa macho uulize ni nini sasa hii nilifanya. Ukaacha ule mwenye ulikuwa unaona kama hafai, kama kiatu upande wa chini, ukaona hafai, mwingine ndio maua basi, lakini baadaye akakuwa ule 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 ndio alikuwa mzuri. Ukaona huyu anakaa kama sijui matambara sijui manini, lakini baadaye akakuja kuvaa suti baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usaliti ni kitu mbaya sana. Usaliti ni kitu kenye hata Bwana mwenyewe hakipendi. Praise the living God.
Amen.
Na ndio unaona alikaa na wale mitume 11 kwa sababu wale wa kumsaliti. Wale wa kumsaliti alikaa na wao, lakini aliyemsaliti baadaye mauti ikampata. Church, tuishi kwa uaminifu. Hallelujah. Kuna kitu nawaambianga, wokovu si kuomba na kufunga peke yake.
Hospitali, nilikuja kwenyu nikiwa na jambo kunilisha. Hizo bado ni kipengele bado. Wokovu si kuvaa nguo nyeupe ati umeokoka. Wokovu si kuomba raba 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 na lugha. Hata wengine wameiga hizo lugha. Si ati ni roho amewashukishia wengine. Raba raba raba. Hata wokovu na gharama, tena gharama kubwa. Ndipo sasa lazima ujichunge wakati unapoishi katika ndani ya wokovu, lazima ujichunge. Unasoma Biblia unasema hapana, hii kipengele hakiniruhusu katika ndani ya njia za Bwana. Unaepukana hicho kipengele. Hivyo hivyo. Kuingia mbinguni si mchezo. Hizo vipengele vyote lazima usipitie. Ndio sasa ukaribie mlango wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wana wa Israeli walipitia shida mingi sana kwa sababu kuna kitu moja hawakuelewa. Walikuwa wanamchezea Mungu kama ni mtu. So wanapita hapa, Mungu anauliza mbona kipengele hamkutimiza? Na kwa sababu hamkutimiza hii, na mimi nawaacha. Na nimewaacha mikononi mwa maadui. Wanapigwa, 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 baadaye wanarudi kwake. So hapa lazima uchunge sana wakati unapoishi na wenzako, wakati unapoishi kwako nyumbani, wakati unapoishi kanisani, wakati unapoishi na watumishi, wakati unapoishi na wale mandugu zako wengine, lazima ukuwe careful sana, usikuje ukakuwa msaliti. Na